Naam, ili kuepuka changamoto za kifedha wakati wa kustaafu, maafisa wa polisi wamehimizwa kujiandaa mapema kwa maisha baada ya huduma kwa kuweka akiba na kuwekeza mapato yao badala ya kutumia mishahara yao vibaya. Mwanahabari wetu Rose Karuri ameandaa na kukuletea ripoti hii.
Maafisa wa polisi wamehimizwa kuanza kujiandaa mapema kwa maisha baada ya kazi kwa kuweka akiba na kuwekeza kwa hekima ili kuepuka changamoto za kifedha wakati wa kustaafu, kwa kuzingatia kuwa wengi hutumia mishahara yao katika anasa na baadaye kutaabika.
Lazima mtu uanze kujifunza mpaka inakuingia, na usipojifunza unaweza ingia katika mafundisho hali ya kutumia pesa vibaya, na wengi wao kama vile tumeona tumehisi tukiona, unakuta mtu hajajipanga wakati wa retire imefika, na sasa anaanza kuhangaika kwa sababu hakika mshahara itasimama.
Askofu Daktari Kibet Kipkoech, kasisi mkuu wa huduma ya polisi wa utawala, alibainisha kuwa wengi hupotea katika anasa na hatimaye kukumbana na ugumu mara mapato yanapokatizwa.
Sisi wenyewe tujipange kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, na kujipanga inahitaji hekima ya kuinvest, ya kuweka kile umepata, kuweka vizuri, kuinvest katika plots, kuinvest katika money market.
Askofu Getitu aliyehudumu kwa miaka 37 kama kasisi mkuu katika huduma ya polisi wa utawala alidokeza kuwa maafisa wengi hupata mshtuko wanapoondoka kwenye huduma, wengine wakipata matatizo ya kiakili huku wakihangaika kukubali kustaafu, hali ambayo inaweza hata kusababisha matokeo mabaya.
Lakini jambo hili ningesema ya kwamba kama mtu angelikuwa tayari psychologically, physically na hata mambo yake ya kinyumbani, angeenda nyumbani akiwa na furaha na angeenda akiwa mambo haya hayamjamguza sana. Kwa hivyo hatari kubwa ambaye ya mtu ambaye hajajiandaa, wakati mwingine ndio unaona officers wetu wanaenda nyumbani na wakiretire wanapata shock ya retire, wengine wanagonjeka.
Polisi wametakiwa pia kuwatumikia wananchi kwa heshima na unyenyekevu, maana wao ndio walipa ushuru na kutokana na ushuru ndipo wanapata mishahara. Hata hivyo, Wakenya wamehimizwa kutambua mchango wa maafisa wa polisi kwani wengi wao wanajitolea kwa dhati kulinda amani na usalama wa taifa. Rose Karuri, Runinga ya KU.